Bwana Gaddafi, neema kama hizi ni lazima kuna watu ambao wako nyuma wameweza kutoa michango yao labda au zimeteremka tu kutoka huwa min indillahi. Tunataka tujue pia tupate kuwashajisha na wengine ili waweze kufanya mambo kama haya. Ushaona, lazima kuwe na msukumo, labda mututajie ni kina nani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi kusema kweli hatuna mengi ila kushukuru kama unavyosema Ustadh Abu Shuraim. Hapa tuko watu wengi tuogelea, na jambo kama hili nia yetu ni kulifanya kila mwezi, na grupu yetu hii ya Madubah Welfare kila mmoja hutoa mwenye shilingi 10, shilingi 100, 1000, 2000, basi tukaziunganisha pamoja tukaweza kufanya jambo kama hili. Kwa ufupi, wale wanaogelea hapa ndio wenye kusimamia mambo haya, na tungependa kuchukua fursa hii kuwashukuru wao walijitolea kifedha, walijitolea kwa kinguvu, kwa nafasi zao, alhamdulillah. Na nia na madhumuni makuu ni kuwezesha kuleta ule umoja na undugu wa Kiislamu. Alhamdulillah, tulipofanya mwisho hapa tulipata hata mtu mmoja akaweza kusilimu.
Allahu akbar.
Kwa sababu ya ile jambo zuri ambalo watu wanauonyesha ule Uislamu unavyohewa, Uislamu unavyotufunza, kwa sababu Uislamu ni tabia njema, na kila mmoja akifanya akijitahidi upande wake, lile Uislamu ndo unajitokeza na kuonekana ile faida yake.
Takbir. Takbir. Takbir.
Hatuna la ziada isipokuwa ni shukurani kwa Allah mwanzo na ndugu zetu wote waliojitolea, na inshallah jambo kama hili Mungu atatuwezesha kuendeleza kulilifanya inshallah. Tuko ndugu zetu wako chairman wetu Sheikh Ismail hapa, tunao ndugu yetu Abu Ali, Sheikh Gaddafi huyu hapa pia yupo, kina Said mashallah yuko mbali lakini yuko na sisi, kuna mzee Awadhi kule na wengi wako kwenye grupu ambao tunashikana pamoja. Penda kuwashukuru sana kwa haya machache, inshallah tamregeshea chama na mawili ya kusema labda.
Alafu kuna kitu kimoja kidogo nitakugusia kuhusu vijana.
Assalamu alaikum.
Naona hamkuwapangia program wakishuka washuka kwa pamoja. Naona washuka yani polepole mpaka hasa washuka wakipanda. Tulitarajia tutakuja kuwakuta kwa pamoja, lakini hamkuwatangazia. Naona washuka pole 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 pole.
Kusema kweli, vijana wetu hapa wengi sana ambao wanapenda, wenye kupenda kuogelea, wenye penda kufanya tizi zao kwenye mchanga pale, na sisi na mpira kucheza, sisi tuwajua wapo, na kufanya jambo kama ile, saa nyingine ile surprise huwa ni nzuri. Hata wengi wao sema bana, kutuambia bana, sisi tunkuja, ambaye ndio raha zaidi hiyo. Sasa huwa wanafurahikia kusema kweli, na madhumuni makubwa pia ni lengo kwa lengo wanaolengwa pia ni wao, wapate kuona wazee wana organize vitu kama hivi, siku za mbeleni pia wao wajishajiishe waweze kulifanya, wafanye na kuendeleza jambo kama hili. Leo manake tupo, kesho watu wamekwenda mbele za haki, lakini vijana wakiona vikifanywa watasema kulikuwa kifanywa hapa, hebu na sisi tufanyeni. Na inshallah ndio lengo kuu hilo, tuwashajiisha vijana waate mambo ya mihadharati, waate mambo ya kushika watu ngeta, bangi, tujumuike kwa mambo mazuri. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa ustadh.
Mimi kwa kumalizia tu ningependa kushukuru Allah Azza wa Jalla mwanzo kama alivyotangulia chairman wangu, na pia kuwataja wale sponsors ambao waliofanya hili jambo likanufai, likawa limefika mpaka hapa lilipofika, bila kusahau committee walivyotajwa hapa wote hawa ndio main sponsors. Vile vile hatuwezi tukamsahau jirani yetu, ndugu yetu, mzee wetu Elias wa Fires Bakers. Pia vile vile hatuwezi tukamsahau representative wa Senator's Office, pia ametusaidia kwa uwezo wake. Na kwa jumla sisi wanachama na wote ambao waogelea hapa tumechangia, mwenye shilingi 2, mwenye 1000, mwenye 500, ndio tukalifanya hili jambo likawa limefika hapa. Kwa hayo machache, shukran.
Mimi nimezoea Sheikh Nizar kuwaona watu wakivuka hapa Madubaa upande wa pili Fort Jesus pale, lakini nasikia Uliweza kuvuka feri pale, na mimi naona ni sehemu kama ni hatari pale. Sasa sijui hizi habari za ukweli ama
Hii habari ya ukweli kabisa, na nilivuka feri kwa dharura ilikuwa isiyopukika. Ilikuwa ni 2012 nimekwenda kufanya practical ya form 4. Nilifanya mtihani private. Niliporudi meli hizi feri zimegoma. Ikawa sasa tukakaa mpaka saa 9, nikaona kwamba hakuna suluhisho. Wakija kila wakileta habari wakasema ilikuwa ni Ijumaa. Nasema mpaka Jumatatu pengine ndo zitafanya kazi feri. Kasema madamu mimi mtoto wa pwani, kijana wa kipwani, hata niombe Mungu. Nikajaribu, kuna vijana wa Kilamu pale, nikajaribu kuzungumza na wao tuvuke, wakakataa. Nasema sasa hivi maji yamepanda sana. Nikaamua nikatia nguo mfukoni, nikasogea kidogo kwa juu kidogo, nikavuka. Hawakuamini. Nilipovuka tena alhamdulillah, kuna vyombo vya habari vikanichukua, kina NTV, kina sijui nani KTN, lakini nilivuka. Nikalaumiwa sana, lakini nilivuka. Khairi inshallah, sote inshallah.
Basi mashirika yote yale yanayoandika vijana kazi za baharini, basi mjue ya kwamba wapwani ndo wenyewe ni samaki. Sisi wapwani ni samaki. Nafikiri mumeona ikiwa mtu ameweza kuvuka feri pale sehemu kwamba wala haingii katika akili mtu kuweza kuvuka sehemu kama ile, ni sehemu mbaya ile. Kef ikiwa ni maeneo mengine ambapo kwamba hayana hatari. Kwa hivyo mtu andike kazi bwana, tuko sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ismaili Seji ambaye ndio chairman wa hapa. Tumefurahi sana kwa watu walivyofika na twashukuru sana Allah kwa kutuwezesha kufanya jambo hili, na inshallah taala sisi tutajaribu kulifanya jambo hili kila mwezi, ili nini watu wazidi kuwa pamoja, wazidi kupendana. Na kwetu sisi ni kama ni sadaka ambayo tuanzisha wenyewe, alafu sasa ndio ifuatilize kwa watu wengine. Tutoa shukurani sana kwa kila mtu aliohudhuria, kwa kila mtu ambaye aliotoa hata kama peni lake, nduru yake, na hususan tutoa shukurani kwa Allah. Kwa hayo machache, alhamdulillah, twashukuru na tuwahimiza watu tuwe pamoja na sisi. Tukiwa pamoja ndio tutajenga udugu wetu, tutajenga Uislamu wetu, kama mlielezwa wakati ule mwingine, wakati wa sherehe za siku ya safari ile iliyopita, mwezi uliopita, mtu mmoja aliwahi kusilimu. Kwa hivyo sisi tunataka jambo kama hilo liendelee. Kwa hayo machache, natoa shukurani tena kwa kila mtu. Asalamu alaykum.
Salam. Ali takusema. Salam.
Natumai hii timu umeiona, na kitambo ulikuwa kabla ya hapo ulikuwa muwaone, unaona kama wengine wagawanya mbazi kina Gaddafi, kina Chama na kukule, wengine walikuwa hawakuonekana kabisa, yuko kule wagawanya mahamri, mzee yuko hapa na shughuli zingine, wengine wale pale wagawanya chai. Hii yote ni timu ambayo kwamba ndio imeorganize hii shughuli, lakini mashallah mashallah, baada ya kuorganize hakuketi kama mabosi, wao ndio wametumikia. Chairman mwenyewe ndo gawanya mahamri, huyu organizing secretary akawa ndo yapakua mbazi, yule kijana mwingine mashallah, sijui cheo chake ni gani,
Yule ni engineer baharini yule.
Engineer wa baharini ndiye agawanyia watu chai. Kuna wengine huosha vikombe, ashanifahamu huosha vikombe. Hii timu yote mashallah, lakini ndio sema hivi, wasema khadimul qaumi sayyiduhum, mtumishi wa watu ndiye bwana wao. Mtumishi wa watu ndio bwana. Kwa hivyo nyuma bwana wenzetu bwana, usione kwamba khair inshallah. Asalamu alaykum. Asante.
Jazakumullah khair.
Asante.
Naam, na tunaona hapa tuko na kijana wetu Khalfan, yeye ni engineer. Naam Khalfan, naona hapa wewe watutulia chai hapa. Wewe ni engineer, sijui ushaandikwa kazi ama bado katika yale yale ya kuwa Watu wa pwani tuambiwa ngoja nazi zianguke. Na wewe tayari tutakuona kuwa ni umesoma, umejitahidi, umeata usingizi, umeata mambo yote kwa ajili tu ili uweze yani kufikia hapo ulipofikia. Labda uko kazi, umeandikwa kazi ama
Mimi ni marine engineer, nimemaliza pale JKUAT alhamdulillah, alafu ninapata kazi baharini, niko na kampuni moja inaitwa Royal Caribbean.
Mashaallah.
Moja ya challenges ambazo tuko nazo kwa sasa, kupata cadetship inakuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo hata wenye madigrii yao, wenye madiploma yao, inabidi hivyo hivyo waingie kama rating. Sasa pale ni jambo ambalo ni la kusikitisha, kwa sababu tukiangalia kuna nchi zingine wanasaidia wanafunzi wao kupata hizi cadetship. Sasa tungependelea ingekuwa ni jambo litaangaliwa.
Ndugu zangu watazamaji, bila hasi wale wahusika, hili ni suala muhimu sana, kwa sababu musipofanya vile alivyoomba kijana wetu au injinia wetu Khalfan, basi mtawafanya vijana wengi wakatae kusoma na wakae vibarazani, kwa sababu sisi tunasema kwa watoto wetu hawataki kusoma. Sasa iwapo watasoma wafikie mpaka viwango kama hivyo, kisha wajikute yani hawashiki mkono au hawasukumwi, basi wale watoto walioko nyuma hata tukawaambia wasome watasema mbona fulani, mbona fulani. Kwa hivyo tujaribuni kuitikia ombi la injinia wetu. Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akubariki inshallah.
Amin.
Inshallah khair. Furahi sana kukuona kuwa ni injinia lakini bado pia uko na jamii, uko na sisi hapa. Mimi sikufikiria kuwa ni injinia. Naona labda ni katika wale ambao kwamba hawakusoma lakini huu ni mfano mzuri. Huu ni mfano mzuri. Si kwa hiyo umekuwa ni injinia, ni shekhe, ni kadhi, ni hivi kisha ujiweke juu, usije kwa wananchi au usije kuchanga, au usije kutangamana na wenzako. Ni mfano mzuri ambao tumeupata kwa kijana wetu, injinia wetu Khalfan. Barakallahu fik.
Alafu naomba niongeze neno moja.
Naam.
Na pia ningependa kutoa shukrani kwa tangu 2021 kwa sasa alhamdulillah opportunities zaendelea kufunguka. Kwa hiyo haiko kama pale mwanzo. Tulipotoka skuli ilikuwa kuna mtihani kidogo, lakini sasa hii alhamdulillah sawa, opportunities hazijafikia pale kiwango, lakini zipo na zimeanza kufunguka alhamdulillah.
Basi endeleeni kuzipanua zaidi hizo opportunity ili tuweze kuijenga jamii yetu. Twasema kuijenga jamii ni kuwajenga vijana. Ukisha kuwajenga vijana na makazi yao, akhlaqi zao, kila kitu kiko sawa kwa vijana, ndio ushaijenga jamii. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Asante. Afunga.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.